Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA pamoja na chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA wamekubaliana kutumia mfumo wa kuratibu mwenendo wa uendeshaji mabasi ili kukabiliana na changamoto za ajali. Hayo yamebainishwa kwenye mkutano wa tathmini wa mfumo huo uliofanywa na SUMATRA pamoja na TABOA mjini Morogoro.
Wazingatie kanuni, wajue kwamba lazima watoe huduma nzuri kwa wananchi wa Tanzania. Hilo ndo ambalo tumesisitiza, nadhani mmelisikia. Kila mtu anamwambia mwenzake, bwana, hili wewe unakosea, ufanye vizuri na sisi tutafanya vizuri, 1 2 3. Tumejieleza vizuri, tumeelewana na tukaazimia kwamba ni vyema kila mwaka tukutane mara mbili, TABOA na SUMATRA, maofisa nchi nzima. Na TABOA wanavyoenda kwenye mikoa, basi wakutane kwanza na mdhibiti kwamba tumekuja hapa tunataka 1 2 3, tueleze changamoto za usafiri katika mkoa, maendeleo ya usafiri katika mkoa yajadiliwe katika mkoa ule kwa pamoja, na yale ambayo wanafikiri kwamba yanahitaji kwenda serikalini kupitia mdhibiti, basi yatachukuliwa katika huo mkoa kufikishwa katika serikali za mikoa, katika halmashauri na mdhibiti.
Kwa upande wake, katibu wa TABOA Enea Mrutu anasema mfumo huo utasaidia kupunguza ajali, huku mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara kutoka SUMATRA Johansen Kahatano akisema kufungwa kwa mfumo huo utasaidia madereva kutembea mwendo unaotakiwa.
Kwanza mimi niseme VTS ni chombo muhimu sana. Chombo hiki kikisimamiwa vizuri kitakuwa ni kitu kizuri, kitakuwa mkombozi kwa wasafirishaji, kitakuwa mkombozi kwa serikali, kitakuwa kwa wamiliki pia. Kwa hiyo mi niseme tu kwa sisi wamiliki, ambaye anadhani kwamba chombo hiki hakitamsaidia afute hiyo dhana, kwa sababu sisi tumekubaliana nchi nzima, tumeanza barabara ya kati, sasa tunatawanyika kwenda Arusha na wapi, na nia yetu sisi tulifikiri mwezi wa pili usiishe kabla mabasi yote hasa ya safari ndefu hayajafungwa, kwa sababu itatusaidia sana kupunguza ajali, yaani itatuondoa kwenye wasiwasi wa kufanya kazi ya usafirishaji.
Mfumo huu tunafunga kifaa kwenye gari, lakini pia ambacho kiko link na satellite na natumia mfumo wa mawasiliano ya simu. Kwa hiyo natuma taarifa kwenye kituo cha mawasiliano kule kilichoko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo gari inapokuwa inatembea barabarani, tutakuwa tunaliona tunaanza safari, lakini zaidi ya hapo linakenda speed, tunajua kwamba gari liko sehemu fulani lina speed kiasi fulani. Kama ikiwa speed imezidi, inatoa taarifa kwenye kituo cha mawasiliano kwamba gari hii iko mahali fulani, lakini speed yake imezidi ukomo wa speed ambao imewekwa kisheria, ambao ni kilomita 80 kwa saa. Na ikitokea hivyo imezidi speed, taarifa tunazipeleka kituo cha mbele. Kwa hiyo dereva akifika pale atakamatwa, ataonyesha ripoti yake kwamba huko nyuma ulikotoka eneo fulani umekwenda speed X kiasi hiki kiasi hiki, alafu hatua zinachukuliwa. Na kwa sasa hivi ambao wanakwenda speed zaidi ya 90 au tunawazuia kabisa hata waendelee na safari, tunakwenda mahakamani au wengine tunaandikia faini. Lakini jambo zuri ambalo tukalisema kwa wananchi na pia ni washukuru wasafirishaji pamoja na madereva ni ule uelewa ambao sasa hivi tumeanza kuona kwamba wameanza kuelewa kile kiwango cha kuruka speed kimepungua. Mwanzoni ilikuwa na speed mpaka 120, 130, 140. Lakini sasa hivi nakuta speed yao inakwenda ni 86, 87, 88, 89, wengine afika hata 90.